Jesse analambwa kibao. Wewe mwizi mzoefu, kwa hiyo umeanza kuiba pesa zangu, yaani umeanza kuiba pesa zangu Jesse. Bado akiwa Jesse anashangaa, anauliza kwa nini umenipiga kofi? Ananiambia ukiuliza tena swali hili la kipumbavu, sio kukupiga tu, nitakutimua ndani ya nyumba hii, homeless usiyekuwa na faida yoyote. Jesse, unaiba fedha zangu kwa kununua huu upuuzi? Umeanza kuiba. Ikukaribishe kwenye tambara jingine kabisa ambalo linaitwa Love Me. Picha linafunguka, tunamuona huyu dada akiwa anatoka nje na shoga yake wakipiga stori mbili tatu. Muda huo huo Jesse anatokea. Huyu dada anamwambia mumewe, umechelewa. Anaambia hapana, ni saa 3. Anambia najua kama ni saa ngapi kusoma saa. Yeah, najua. Lakini mchizi anamwambia mkewe, nimekuletea hii zawadi. Anambia umepata kazi kiasi cha kupata fedha ya kuninunulia chochote? Ah. Kuna rafiki zako wamekupatia fedha hii ili uninunulie hiki kitu? Huyu dada anatulia kidogo, anaambia hapana, usiniambie kwamba umenunua hivi vitu kwa fedha yangu mwenyewe. Unajua Jesse, miongoni mwa vitu ambavyo sipendi ni kuzungumza na mtu ambaye hanijibu. Jesse anasema ndio nilichokifanya. Anambia wewe ni chizi. Usiniombe. Unajua maneno haya huyu mwanamke anayeongea kumwambia mumewe mbele ya shoga yake. Anamwambia unaona, unamsaidia mtu, unampa pesa, hana kazi, homeless, mwanaume mpumbavu kabisa. Lakini pesa hizo hizo anazichukua. Nimeamua, madam nimeamua kuwa na huyu mpuuzi, ngoja nimpe kadi yangu, akiwa na shida asiwe ananisumbua kuniomba pesa ili atoe. Lakini angalia, kwa pesa zangu mwenyewe anakwenda kununua huu ujinga eti kuniletea mimi. Oye wewe, funga domo lako. Watu wakizungumza wewe sio unanunua kitu kwa kutumia fedha yangu, alafu unataka, unajua nini? Nitachukua kadi zangu ili muda wowote utakapohitaji kuinunua chochote, basi utakuja kuniomba kwanza mimi. Unanifahamu? Naomba kadi yangu, na kama hupendi utaratibu huu mpya, naomba nikueleze, toka nje, katafute kazi kama wanaume wanavyotakiwa kuona, alafu ndio ukataa, nipe kadi yangu. Nipe bwana, pumbavu wewe. Atoka, nenda zako ndani. Udada huyu anayezungumza naye ni mumewe ambaye hana ajira. Ogopa sana kuwa dume suruali. Huko mbele tutapata picha kwa nini huyu mshikaji alifika hapa. Naambia mambo ya pumbavu tu, kwenda ndani huko utuondolee giza. Huyu dada, unajua wewe una moyo kweli kweli. Mimi siwezi kuwa na mpumbavu kama huyu. Yaani mtu hana lolote na bado anatumia pesa zangu. Naambia unajua nitafanya nini? Na unajua taratibu ya nchi yetu hapa unapoongelea kuhusiana na talaka itakuwa ni zoezi zito. Yaani dada yuko na huyu mshikaji kwa sababu tu ya harakati za kufuatilia talaka ni nzito. Anamwambia da, we acha tu, acha tu, acha tu, haya sio maisha. Lakini sawa, ngoja mimi niende nyumbani. Mke wangu akaambia, bwana, una bahati, nenda kwa mwanaume ambaye anakufanyia kila kitu, mwanaume anayefanya kazi. Anapiga kelele ili uwe mwanaume. Huyu dada anaondoka, huyu binti anakaa chini anasema sitaki hata kuingia huko ndani kwanza, ngoja nikae nitafakari maisha yangu, nimefikiaje kuishia mikononi mwa huyu mpuuzi. Ili tambara bwana ni miongoni mwa matambara mazito yenye kuonyesha mwanaume usipokuwa na kitu thamani yako ni ndogo, na usije ukakubali kuwa dume suruali. Pambana kwenye maisha yako. Mchizi anaangalia nguo anamwambia, unajua nimenunua hii gauni nikiamini kwamba itakupendeza. Anambia, vipi wewe? Usifikirie kuhusu kitu kupendeza kwa pesa za mtu. Tafuta fedha, nenda nje tafuta pesa, alafu ndo unarudi ndani unamnunulia mke wako. Sio kutumia pesa za mkeo kununua nunua vizawadi. Tumia pesa yako, sio pesa yangu. Lakini sawa, hata kama nimekosea, haikuwa sawa kuninyanyasa mbele ya rafiki yako, sio kitu cha sahihi. Oh. Vipi unadhani kwamba unaweza kufanya upuuzi upuuzi alafu mimi nisiseme chochote? Sasa ule ni udhalilishaji mbele. Nasema wewe vipi? Hiyo sauti unampaisha nani? Nani unamkuzia sauti?
Unapaisha sauti mbele yangu mimi? Sikiliza, huna haki yoyote ya kukasirika, huna haki yoyote hata ya kunirushia sauti mimi. Udada anamwambia mumewe maneno hayo. Kama unataka kuwa na mamlaka ya kuwa na sauti, kukasirika, kuwa mwanaume, katafute kazi wewe. Kama kuna mtu anastahili kuwa na hasira, kukasirika, ni mimi. Asema sawa, naomba tusahau kuhusiana na maongezi haya. Anaambia hiyo ndio kitu cha kufanya mpumbavu. Vipi, umepika chakula? Udada anambia eh, unaweza ukajaribu ukarejea tena? Nimesema umepika chakula. Sema he, yani hata hujaona aibu, umerejea maneno uliyoyasema. Hivi wewe utaelewa vipi? Ngoja nikueleze dunia inaendaje. Mimi sio wa kukulisha, kukuvisha na kisha nikupikie. Mimi sio mama yako mzazi wewe. Mwanaume anaamka asubuhi, anakwenda kwenye kazi, alafu anarudi nyumbani, anamkuta mkewe yupo pale akiwa anamsubiri, ameandaa kila kitu. Hiyo ndo taking care ya wife. Yaani huyu mshikaji hana jema, anasemwa. Lakini hapa ni tofauti, mimi ndo natoka asubuhi na kwenda kutafuta. Kwa hiyo nini kinatakiwa? Wewe ndo unatakiwa upike kwa ajili ya mimi, wewe ndo unatakiwa kusafisha nyumba na kuweka kila kitu, kwa sababu mimi ndo nakwenda kutafuta. Dada yenu wa 2000 anamwambia sikiliza, nenda zako sasa hivi jikoni kapike chakula. Mshikaji anaona nitafanyaje, anaondoka. Anakaa dada anasema ebo, anaangalia ile nguo, mpumbavu huyu, ana akili kweli huyu? So mshikaji ameamua kufika jikoni, ametulia, anatafakari, anawaza wanaume wangu uko wapi? Mimi yani leo kutokuwa na kazi ndio kunanifikisha hapa. Huyu mshikaji alikuwa ni mtu ambaye ana ajira zake na hata kodi ya mwanzo apartment hii alilipa yeye, lakini baadaye alipoteza kazi yake na mwanamke ndo akabaki ana kazi. Ndio mwanamke akaonyesha true color ya mwanamke pale mwanaume utakuwa hapo huna kitu. Anavaa apron na kuamua kuanza zoezi la kupika. Usisahau shughuli hii ya kupika anatakiwa ifanye yeye mtoto wa kiume, kwa sababu anayekwenda kutafuta na mwanaume. Baada ya muda chakula kinakuwa kimekamilika na huyu dada anashuka. Tunamuona anashuka kuelekea kwenye meza ya chakula, sehemu ambayo ndipo ambapo pamepikwa na yeye na mumewe atakaa kula. Asogeza kiti, kuna kitu cha ajabu kitatokea. Ndio maana nakwambia pambana mno uondoke kuwa dume suruali. Anafungua sosi na kuanza kujisevia huku akisema kuja kwanza nionje. Mpumbavu huyu, umeandaa kweli huyu? Na harufu kama nzuri nzuri hivi, vitu vitamu vitamu. So dada anaamua kujipakulia chakula ambacho kimsingi mumewe ndo ameandaa, kwa kumwambia kwamba mwanamume ambaye hana kazi, hana ajira, yeye anastahiki kuwa ndo anapikia mkewe ikiwa mkewe yeye ndo anakwenda kutafuta. Kwa akiwa katika mazingira haya ya kujiandalia andalia, jamaa naye anatokea jikoni akiwa na juice. Huyu mchizi hafanyi hivi kwa sababu ya anaona ananyanyaswa, ni kwa sababu ya mapenzi makubwa yaliyokuwepo kwa mkewe, na sio kwa sababu ambia vipi, naona at least hili ndio jambo pekee ambalo unaweza kulifanya, yani kupika chakula, kwa sababu anahisi amepika chakula kizuri, kwa anamwambia hili ndio jambo pekee ambalo unaweza. Anainua glass kuiangalia, glass ni safi kwanza, hii imesafishwa. Anatabasamu kuona, so wewe ni mkali kwenye hili cheza, ongee kitu. Baada ya muda mlango unagongwa na yeye anatakiwa kuacha kila kitu kwenda kufungua huu mlango. Guest alivyofungua mlango anakutana na classmate wake wa chuo. Chizi anamtazamia, hi Jason, imekuwa ni muda mrefu toka mara ya mwisho tuna. Huyu dada alivyomuona yule mshikaji anaitwa Meka, Meka anamshabikia, anakwenda mbio kwa Meka na anamkumbatia mbele ya mke wake, anasema ya nimekuja kusema hai kwako kidogo. Ya anasema da, ni kwamba bado unanifikiria. Sema ya nitaachaje kukufikiria? Huyu jamaa anasema bwana, samahani, uko busy? Hawamshughulikii. So kama uko busy naweza kukutoa kwa ajili ya kwenda kula lunch. Usisahau mbele ambaye usijali, ngoja nikabadilisha. No, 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 huna haja ya kwenda kubadilisha. Hivyo ulivyo unaonekana vizuri kabisa, tunaweza tukaenda kupata lunch pamoja. Huyu jamaa anasema lakini nimeandaa lunch kwa ajili yako mke wangu.
Mchizi ambaye takuwa nakusubiri nje, kwamba ni kama mtu ambaye hataki kuinvolve na hiyo. Huyu anapitisha tabasamu kisha sura ambaye wewe una matatizo gani? Unaona, unajua kwamba nataka kunipeleka kwenye Chinese restaurant kwa machef bora. Wewe ni chef, una kitu gani cha msingi ulichokipika pale? Ambaye wewe mniache mimi niende zangu. Jamaa anabaki ameduaa. Usisahau yule aliyeondoka ni mkewe. Moja ya kitu nilichopenda kwenye movie hii, imechezwa kwenye location moja, nyumba moja, mlango unagongwa, anawaza nani tena huyu jamani? Ah, haya ndio shughuli yake. Ni kama vile tunavyosema mzee wetu amekuwa ni goalkeeper, umekuwa ndio mtu ambaye hapo anawaza ni mkewe, alikuwa anawaza atamfungulia, ataanza kusema, lakini anafungua anakuta ni rafiki wa mkewe ambao walisoma wote college, hata yeye alisoma college. Anauliza, wewe uko sawa wewe? Kwa sababu anamuona hali yake, huonekani kama uko sawa. Kama uko sawa, sema ya niko sawa. Unajua rafiki yako, kaa bwana. Hayupo. Ya, ametoka. Na nampigia simu, na simu yake pia ameiacha. Usiangalie. Ameenda wapi? Ametoka na Meka. Huyu dada anashangaa, alafu anauliza Meka, Meka yupi? Meka huyo huyo unamjua wewe ambaye alikuwa ni classmate yetu chuo. Kwa nini anakuja kwenye nyumba yako na kumchukua mkeo na kutoka naye na wewe upo? Anasema sio dinner, ni dinner date. Kilichotokea ni kwamba mimi nilikuwa nimeandaa chakula cha mchana ili tuje kula, lakini akaja akamwambia anataka akaenda naye, akamwambia naye akasema anataka kwenda. Jason, unamwacha mkeo achukuliwe mbele ya macho yako kwenda? Asema unadhani mimi nitafanya nini? Mimi kapuku nisiyetoa huduma yoyote. Nini? Hebu sikiliza, nadhani umekuwa legelege sana kwa mkeo. Unahitajika kuwa ngangali, mtoto wa kiume. Wewe ni mtoto wa kiume na ni mumewe. Huyu dada alichukizwa sana na hichi kitendo alichokifanya shoga yake. Yaani huyu ni rafiki tofauti na yule rafiki tuliomwona mlangoni ambaye anayefurahia. Huyu anatamani sana kuona ndugu yake. Aiko, naomba wala usijisumbue kumpigia kwa sababu simu yake ameiacha pia. Dada anashangaa. Mshikaji hana la kufanya. Usiku unaingia wa siku hii kutoka lunch, tunamwona dada yenu anarudi sasa, anarejeshwa. Naambia asante sana kwa hii chakula kizuri na sehemu nzuri ulionipeleka, ilikuwa ni safi na nimekuwa na siku nzuri sana. Na unaweza kwa hiyo umeenjoy, lakini usijali, naweza kupata breakfast pia kesho asubuhi, na kama vipi nikupitie tuanze breakfast kabla hujaingia kazini. Lakini ananiambia kesho nitakuwa na mambo mengi, labda tuone mara nyingine. Nikamwambia poa, lakini hata lunch mimi naweza kukupitia basi pale ofisini kwako, alafu then tukaenda zetu. Huyu dada anasema ngoja tutaona inakuwaje. Mchizi anaaga, anatoka, anakumbatiana. Kumbe yule dada bwana yuko sehemu anawatizama tu. Huyu mchizi baada ya kutoka na yeye anajitokeza. So udada anageuka, anakutana face to face na shoga yake wa karibu sana, alafu anaonyesha kuwa kama mind. Anambia vipi si? Shida una shida kuna nini? Anambia hivi wewe unawezaje kufanya vitendo kama hivi? Eh? Yaani wewe unadhani ni yule bado teenager binti ambaye uko college unasoma, unadhani hebu acha bwana, nini tena eh? Mimi nimetoka kupata muda mzuri na mtu vitu vizuri, nini tena unaleta hivi? Unajua kama wewe ni mke wa mtu ambaye unaishi, umetoka na mwanaume ambaye unajua kabisa alikuwa anataka kulala naye, anasema nani kasema alikuwa anataka kulala na? Usituchezeshe, tunajua vizuri wakati tuko chuo kwamba huyu jamaa alikuwa anahitaji wewe uwe mpenzi wake. Ambaye bwana wewe sijui, hebu achana nayo mambo bwana. Kwa hiyo kidogo anakuwa na conversations ya huyu dada kuto kuonyesha kuridhika, na mwisho anamwambia mimi ninachojaribu ni kuilinda ndoa yako hapa, lakini huyu dada haelewi kitu, sijui umenifahamu. Mwisho anamwambia hebu niache nikapumzika, lakini nimekula vitu vingi sana. Baadaye anapanda juu, ambaye ngoja niende zangu chooni.
Karibu kwenye nyumba yangu. Udada anavyoondoka hapa mzee, break ya kwanza kabisa anapandisha kwa hasira kwenda kwa mumewe kwa hizi taarifa ambazo amezipata hapa. Anaita Jesse, Jesse, anamwambia wewe. Mchizi anamwambia oh, hey, lakini umeamua kurudi. Anamwambia kwa hiyo wewe umeanza kudiscuss mambo yangu na rafiki yangu, kwani wewe una tatizo gani? Nini kinakusumbua? Mimi kutolewa out kwenda kula kwenye proper restaurant, proper chef wanaojua kazi yao ya kupika, au ni kitu gani? Au ni kwa sababu ya wewe unachukia kumuona mtu ambaye ni mwanamume kweli kunipeleka mimi out? Kipi wewe kinakuuma au kinautesa mwili wako? Tatizo lako ni nini? Anamwambia hivi, wewe unaongea vitu gani? Mwanamke niliyomuoa sio wewe, mbona umekuwaje wewe? Anaambia mwanamke uliomuoa alikuwepo ni mpuuzi, sasa hivi ni amekuwa na akili yake imekuwa imeyatambua maisha. Ndio maana unaniona niko hivi, wewe uko hivi hivi, uko vile vile, ueleweki lezi. Anamwambia haikuwa hivi hata hapo mwanzo. Usisahau nilikuwa na kazi na nilikuwa nikikushughulikia wewe na kaka yako. Huyu dada bado maneno yake yalikuwa yanaonyesha kumdharau, anamwambia wewe bwana, wewe acha mambo yako, wewe kumbusha vitu vilivyopinda, komaa utafute pesa, sio unaongea ongea tu. Basi hii siku inapita namna hiyo, tunamuona huyu dada akiwa amekaa mbele ya kioo akijipamba pamba, baada ya usiku kucha kumnanga mumewe na shoga yake, akijiangalia akijipaka kidogo makeup, unajua poda inazungumza kwa vidada vya mjini. Wakati yuko kwenye dressing table bwana, hili tambara ni bonge moja la tambara. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya more details. Ghafla shoga yake anaingia, anasalimia, hello, good morning. Ambe morning. Dada bana anaendelea kujinani. Ambe wewe bado tu hujamaliza na wewe ukikaa kwenye kioo wewe bwana wewe. Kama wanataniana ile mambo ya kike. Anambia ya mimi niko vizuri, niko tayari. Kwa hiyo tunaweza tukatoka wote kwa sababu na mimi nilikuwa naenda karibu na ofisi yako, lakini wanacheka kidogo, wana jokes kama kwa hiyo sasa dada anamaliza hapa, wanainuka kwa ajili ya kwenda hii safari. Huyu dada rafiki yake alikuwa akienda sehemu ambayo ni karibu na ofisi yake yeye, kwa hiyo akaona kwamba tunaweza tukaenda pamoja tukaongozana na shoga yangu ili mimi kwa sababu amekuja Lagos mara moja kupata bata. Picha inaposhuka upande wa pili tunamuona mchizi wetu akiwa ndo anasafisha safisha nyumba kwa sababu yeye ndo anatakiwa kufanya zoezi hilo, ni jobless eh? Na mke anajiandaa kwa ajili ya kazi. Ana hello baby, siku zote akisalimia mkewe huwa haitiki. Ambaye ya nina interview itakapofika saa 2, lakini ikanibidi niamke nisafishe, alafu baadaye niwahi kwenda sijaweza kuandaa breakfast kwa ajili yenu. Ambaye ya kwa hiyo kwa vile haijamalizwa nadhani na sisi tutakuwa hapa tusubiri breakfast, au na sisi ni majobless kama wewe. Huyu dada anambia wewe, anambia nini bwana? Mchizi anabidi ajikaze tu, anambia bwana bibie, natakiwa kwenda kwenye interview na unajua kwamba nategemea wewe ndio unipe hiyo pesa ya usafiri. Huyu dada anafungua pochi yake, semi kitu, anatoa pesa anamwekea hapo pap, bila kusema chochote. Mchizi anambia lakini samahani, hii pesa haitanitosha kufika. Dada, wewe mimi ni kama mama yako sasa, kama haikutoshi mimi inanisaidia nini? Si upande tu gari ya abiria. Anamwambia unataka apande gari ya abiria? Hii ndio kitu ambacho mtu anaweza kufanya ambaye hana mbele wala nyuma. Anataka apande taxi wakati hana mbele wala nyuma. Ah, huyu mchizi amesimama, ubinti anatoka mpaka nje. Na shoga yake anamuita, anamwambia maana yake nini kile ulichokifanya? Huyu dada siku zote huwa anataka kumrekebisha shoga yake. Anambia hapana, nitaanza na wewe, mimi sielewi wewe na mumewe mnaishi vipi humu ndani. Umetoka na mwanaume bila idhini yake. Sasa hivi unamwambia aingie kwenye usafiri wa umma. Kila kitu ni matatizo, wakati wewe mwenyewe unamiliki gari. Anaambia ya nafurahi kwa kusema kwamba mimi ndo namiliki gari, sio yeye anamiliki gari na gari yangu iko kwa fundi. Lakini huyu ni mumeo, mbona unafanya vitu kama hivi? Dada hakutaka tena kusikiliza. Wanatoka zao nje hapo kwa ajili ya kuondoka. Udada anaangalia saa, sema vipi huyu anayekuja kutuchukua naye, mbona hajafika? Ghafla kuna gari inasimama hapa.
Sasa unaona wanaume hao, unaona and hayo lady nasema nimekuja kukuchukua kwa sababu baada ya kuniambia kwamba gari yako iko garage, nikaona utapata shida kwenda. Huyu dada anatabasamu, lakini ukimtizama shoga yake ni mtu ambaye anaonyesha kukasirika kabisa. Yani ambia wewe vipi, unaona mwanaume twenzetu, anaambia wapi wapi, wewe huwezi kuingia ile gari au vipi? Kwa nini? Akanamwambia huyu ndio mwanaume ambaye amekuletea mkanganyiko jana usiku na mumeo. Anasema kwa nini usifuate mambo yako? Anasema no, no, sio nifuate mambo yangu, wewe ni rafiki yangu, mambo yako ni mambo yangu na hii ni ndoa yako. Akamwambia na wewe mwanaume mzima huoni aibu? Umeacha kutafuta wanawake, unahangaika na wake za watu kwa sababu yako kajigari kako au ni kitu gani? Mshikaji anambia ngoja ngoja, mimi niko kwenye gari. Huyu anamwambia nimekwambia tena, jaribu kufuatilia mambo yako bwana, ingia kwenye gari, tunakwenda watu ende. Mimi siendi kokote, siwezi kuingia kwenye gari ya mshenzi. Kwa hiyo wewe unamfuata kweli huyo? Huyu dada alikuwa ana complain na haamini kwamba shoga yake anaingia kwenye hii gari. Movie inaitwa Love Me Again. Global Crown TV ndio wameitengeneza movie hii. Unaweza kupitia channel yao na kutizama kwa kina. Sisi tunaifanya kwa ajili ya kuentertain na kukupa elimu wewe unaizungumza Kiswahili. Basi huyu dada anarudi zake ndani, anarudi anamkuta mchizi, anambia vipi? Ah, mimi nilijua unatoka na shoga yako. Anambia hapana, nilimsindikiza tu akapande gari. Huyu dada huwa anajaribu kuficha makeup. Ah, basi poa, ngoja nikakufanyia mpango wa chai. Anambia hapana, usijali, nitaenda kufanya mimi mwenyewe. Alipofika hapa nakumbuka kwa kutengeneza, lakini pia ameniambia ni kutumie pesa, hebu nihitajie namba. Sasa sema amesema unitumie. Okay. Amefanya hivi kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya huyu mshikaji asijisikie vibaya, aone kwamba mkewe bado anajali, lakini kimsingi fedha hizi anazomtumia huyu jamaa ambazo anataja namba ni fedha zake mwenyewe. Kwa hiyo anamtumia, anaangalia yeye ndo kukuambia kweli unitumie pesa zote hizi, ndio kitu ambacho anauliza. Anaambia unawezekana unataka kuchukua na vitu vingine nje ya nauli. Akamwambia ah, inaonyesha bado anajali. Ya, hicho ndio kitu anacho. Anambia mimi naenda zangu kufanya mipango hapo. Dada anakwenda zake jikoni. Wakati yamepita, tunamuona huyu dada anakuja mlango, wakati anataka zake kutoka, anafika mlangoni pia. Shoga yake yule dada yenu sasa cha 2000 cha 2000 kingine kinaingia hapo, inamsalimia hello, vipi, poa, anasalimiana, kumbe upo na nini. Basi huyu dada baada ya kusalimiana, yeye anaondoka zake. Baada ya maongezi mawili anamwacha dada, anakuja anakaa kwenye couch akiangalia TV. Baada ya muda bwana yule dada akiwa anatizama TV, huyu mshikaji anaingia, anamsalimia, na wakati anamsalimia anamuuliza vipi, yuko wapi fulani, ametoka na vipi kuhusiana na mke wangu amefika? Bado hajarudi. Mchizi anambia okay, sawa, mimi niko zangu chumbani kwangu. Huyo mchizi anapita na huyu dada anamtizama. Usisahau huyu ndio dada, sini ya kwanza inafunguka na yule mwanamke wakati anamdhalilisha huyu mumewe, huyu alikuwepo, anatabasamu tabasamu, anajiwekeka sawa. Huyu mchizi wakati yuko huko room sasa, huyu mchizi wakati yuko room huko anabadilisha badilisha nguo, mzee tunamuona huyu dada anaingia sha mpaka chumbani. Umeshavuta picha, mtu anaingia chumbani kwa shoga yake au chumba ambako analala na mumewe, anaambia hey, vipi unataka nini? Anaambia bwana, mimi nimekufuata wewe bwana, mbona sikuelewi bwana? Wewe unajua kama mimi nakuhitaji, sio kwamba hujui. Usinichezee akili yangu na usijifanye kama hujui kwamba mimi nakuhitaji kwa muda mrefu sana, na unajua tena mapema hata kabla hajaingia kwenye maisha yako. Anamwambia Waluchi, kila kitu kiko sawa, uko sawa wewe? Anamwambia siko sawa, siko sawa kwa sababu ya vile ninavyokuhitaji, ninavyohitaji ni ukaribia. Anambia wewe vipi, acha mambo ya kitoto wewe. Anambia hamna, huko kwenye nyumba tuko mimi na wewe tu. Vevo hana mpango wa kurudi sasa hivi, so wewe ukiniahidi kwamba leo tunalifanya hili jambo, mimi unaweza ukaona picha ya mashoga Yani huyu ndo alikuwa anamwambia shoga yake kwamba huyu ni mpuuzi tu, homeless, ambaye huna haja ya kuendelea kuwa naye, lakini leo amekuja hapa mwenzake hayupo, yeye ndo ana force. Lakini mchizi alisimama kama mwanaume na kumkataa kabisa kwamba wewe shika njia, toka ndani, sijui umenifahamu eh? So baadaye tunamwona mchizi ametulia kwenye kochi hivi, na yule dada anarudi safari aliyokuwa amekwenda. Na yule dada alivyofika hapa anamuuliza, umeona? Ya, sema nimeona alikuja, lakini na shoga yako vipi, hajarudi? Hajarudi, alisema atanipigia lakini hajanipigia. Siona, ulikutana na yule dada? Yeah, walikuwepo hapa. Lakini wakati wako hapa wanapiga story, wanazungumza, mlango unafunguliwa, hebe, dada anaingia akiwa amechoka kabisa. Huyu jamaa kila akijipendekeza, at least mkeo amsemeshe basi au ashow respect, hapana. Alivyoona mkeo yuko kwenye hali ya kuchoka hivi, as gentlemen, anaamua kwenda kumchukulia maji ya kunywa. Kwa hiyo huyu na dada yake anapiga story hapa, shoga yake Chiza anakuja, analeta maji, anamwambia pata maji kidogo hata usiusie. Yani hata kuyapokea kwake anavyomtizama mshikaji ni kama yani wewe unanisumbua wewe, natamani ujifie au upotee kwenye hii mazingira. Ndio kitu ambacho alikuwa anakizungumza. So ndio anakunywa maji glasi yake, lakini baada ya kunywa maji, kutokana na kile kilichotokea, huyo mshikaji anabidi amwambie mke wangu, mimi nadhani sio vyema yule Olcha akiwa anakuja hapa. Dada anamtizama, sijakuelewa. Yaani naona kwamba sio jambo zuri yule dada kuendelea kuja hapa nyumbani, ni bora awe haji. Anamwambia wewe, kipi kinakupa mamlaka ya kufanya hivi? Hebu si kwanza sielewi kwa nini unadhani kwamba hafai kuja hapa, alafu unanichanganya ujue. Alafu anamuuliza mumewe kwenye vitu, anasema, kwa nini umekuja kwenye maamuzi kama haya wewe peke yako? Yaani kwa nini wewe unaamua hivyo? Mimi ndo ninaolipa kodi hapa kwenye apartment, sio wewe. Lakini ngoja naomba nikuulize, kama akija hapa akila atakachotaka kula, akinywa anachotaka kununua kwenye friji, ni wewe unainunua? Unajua gharama zake ni shilingi ngapi? Anasema ngoja nikukumbushe, hii ni nyumba yangu na mimi ndo ninaamua nini kitokee, nani aje na nani asije hapa, sio wewe, kwa sababu hii ni nyumba yangu, mpuzi mmoja wewe. Sasa huyu dada muda wote alikuwa amekaa kimya, lakini ikafika sehemu sasa akasimama kutaka kumuuliza huyu mshikaji, kwa nini umefanya maamuzi kama haya? Kwa nini hutaki? Kwa sababu na yeye ni shoga, kwa nini hutaki huyu aje hapa? Kwa nini umesema hivyo? Naona sasa mimi sio vevo, yani mkewe, lakini tunaweza tukaongea, lakini nimeshangazwa sana hata mimi. Kwa nini umeamua? Amefanya nini? Kwa nini unasema hivyo? Huyu anatulia kwa muda hivi, alafu anamwambia amenisumbua leo. Amekusumbua? Una maana gani amekusumbua? Alikuja mpaka chumbani kwangu na akataka kwamba tufanye mapenzi. Huyu dada anashangaa, anasema nilihisi hiki kitu kwamba usingesema tu, ngoja Vevo, ambia achana naye, usimwambie, anapaswa kujua. Sema usimwambie chochote, hata ukimwambia hata kuamini. Sio watu wanyonge wanyonge, hatusikilizwi bwana. Huyu dada anasema sawa, lakini akiwa chumbani nani anamwambia hivi, umemuuliza mumeo kwa nini amefikia hatua ya kusema vile? Anajibu kumuuliza, anasema amesema hataki kumuona Ulichi hapa. Umemuuliza kwa nini? Anasema siku zote ampendi yule bwana we, najua Ulichi naye amenyooka, kwa hiyo yeah. Anasema kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu naona yuko salama na mimi, wakati mimi na yeye tumejuana kabla hata yeye kujuana naye. Anaambia vivyo, unacheza na ndoa yako, kuwa makini kila kitu ambacho unaambiwa, usijaribu kukataa kila kitu. Kwa hiyo hapa napo panakuwa pana conversation nzito nzito nzito. Uja baadaye bwana, baada ya kumaliza kuongea na shuga zake, huyu dada na anamkuta mshikaji ametulia akiwa anawaza sana, anajaribu kutafuta njia ya kumsemesha. Anamwambia wewe upo, naona bado vipi? Nimetengeneza chakula fulani hivi, kama uko poa Nikuletee ule. Asema hapana, hata sina njaa. Huyu mchizi yuko kwenye dimbwi la mawazo, anajaribu kuwaza ni kwa namna gani anaweza kutoka kwenye haya maisha ya manyanyaso na anayoteseka kila siku. Anasema najaribu kutafakari, hivi nimefanya nini, au watu wa kijiji changu wananiandama, lakini sijawahi kufanya chochote kibaya. Najaribu kuomba kila sehemu ninayoomba, hakuna no. Mimi nimedevelop software yangu mwenyewe na nimeitambulisha kwenye makampuni mengi na ni software bora zaidi, lakini hakuna mtu anayeonyesha kuwa interest. Sijui nini nifanye, na ndio kitu pekee ambacho mimi nakitegemea. Huyu dada anamuuliza, hebu niambie nini kilitokea kwenye kazi yako ya mwisho? Namwambia kazi yangu mwisho bwana, hii software ambayo mimi nimedevelop, anamueleza kwamba niliwasilisha kwa bosi wangu and then bosi wangu akasema ngoja tutaifanyia kazi, lakini mimi nikaona kabisa kwamba hapa mwisho nitakuja kuchezeshewa mchezo, so nikaamua kuichukua. Nilivyofanya hivyo akanifukuza kazi, na kwa vile ni mtu mwenye nguvu hapa Lagos, yeye ndo ameweka mipaka yote kwamba mimi nisipate kazi. Kila ninapokwenda nakutana na vikwazo kwa sababu tu ya uwezo wake na kujuana kwake na watu. Dada anasema wewe ndo umetengeneza huu mzigo, yani ni cha kwako. Yeah. Kwa hiyo ya huyu dada anaonyesha, lakini anapoondoka kwenye maongezi, anapoenda juu huku kazini, huku juu chumbani kwake, anamaliza maongezi, anaenda chumbani kwake bwana. Alipofika huku ndani na yeye anamwacha huyu dada hapa akiwa anatafakari, lakini yeye alipofika huku chumbani kwake anamkuta huyu dada akiwa ndo anajiandaa. Anashangaa, vipi unatoka? Anamwambia kwani hivi si kitu ya kawaida tu kwangu, lakini sasa hivi basi saa 4 saa hizi usiku. Akasema sikujua kama hiyo ni uvunjaji wa sheria kwa Lagos kutoka saa 4. Anaambia hivyo ulivyovaa. Kwa hiyo hivi nilivyovaa kuna tatizo gani? Anaambia angalia ulivyovaa. Halafu wewe ni mke wangu, napaswa kujua wapi. Kwa hiyo kwa vile mimi ni mke wa mtu ndo sipaswi kuvaa hivi, natakiwa nivae. Sio hivyo ninavyomaanisha. Ninachomaanisha ni kwamba mimi napaswa kujua popote unapokwenda, sio hivi ulivyovaa. Mimi sijapenda hii nani, imekuweka wazi sana, na wewe ni mke wa mtu. Anaambia kwa nini unajisikia kwamba una ulazima wa kujua mimi ninakokwenda au kuambia wewe ni nani? Yani kwa sababu gani? Unataka kunipa pesa ili niende huko nikatumie? Hapana, huna pesa za kunipa. Unataka kunipeleka na gari na kuja kunichukua? No, kwa sababu hiyo haliwezekani, huna gari. Yani kwa hiyo dada alikuwa na mention vitu kujaribu kumuuliza. Hapana, unataka unipe nini sasa? Ambia lakini mimi ni mumeo, nina haki ya kuwa na wasiwasi na kujua wapi unakwenda na unavaa nini na nani unakutana nao. Anamwambia sikiliza, wewe hunitawali mimi wala hunimiliki, ni muda wangu, ni nguo zangu, ni pati yangu, ni mwili wangu, ni pesa zangu, kwa hiyo usinisumbue. Wewe bado mimi naongea na wewe, unaenda wapi? Huyu jamaa anamfuata, wewe, mimi naongea na wewe bwana, vipi? Hii sio sawa bwana, wakati sisi tunaongea. Huyu jamaa anajaribu kumfuata huyu mwanamke akizungumza huku akimwambia sio sawa sawa wewe kuondoka wakati mimi bado naongea. Anafika anaaga kwa shoga yake, hana hata habari. Chizi anabaki amesimama, anamuona mkewe, yani vuta picha, mkeo anatoka saa 4 usiku anakwenda matembezi na wewe unabaki nyumbani, na hajali kwamba unabaki na shoga yake. Huyu dada anasimama anamtizama kwanza, alafu anamuuliza hivi wewe kuna mapungufu gani ya kiume ambayo yanakusumbua? Wewe unatakiwa ulazimishe heshima na ucontrol ndoa yako. Hicho ndio kitu unachotakiwa kukifanya. Ambayo unataka nifanye nini wakati mimi sina chochote ninacho provide hapa, mimi ni useless, mimi ni yeye ndo analipa kila kitu, anaendesha maisha humu ndani. Kwa hiyo babu, kutokuwa na kitu sio excuse. Kuna heshima ya mwanaume unatakiwa kuijenge hata kama huna. Sijui kama wadada wengi wana marafiki kama hao. Kwa hiyo dada alikuwa anajaribu kumshauri kwa kiasi gani anatakiwa kusimama kama mwanaume bila ya kujali hana kitu.
Siku ya pili bwana, huyu mchizi tunamuona anajiandaandaa hapa kwa sababu anataka kwenda out. Anatizama perfume yake, mzigo umekwisha. Kwa hiyo anaona okay, haina shida. Shida yake ni ile ile dume suruali, kwamba hata akitaka kutoka hana kazi, hana ajira. Lakini mwanzo yeye ndo alikuwa ana provide kila kitu, yeye ndo alikuwa anafanya kila kitu. Chukua simu yake na kutuma ujumbe mfupi kwa mkeo, kwa sababu amemuona amekaa na shoga yake hapo nje, utamuona muda si mrefu, kumwambia kwamba bwana, naweza kupata naira 52, 52K kwa ajili ya kununua perfume yangu imeniishia, na nikipata na nauli itakuwa sio vibaya. Anatuma message hiyo kwa mkewe. Lengo lake ilikuwepo hapa anapozungumza na rafiki yake, yuko na shoga yake, anapiga story, na story zenyewe pia zilikuwa ni za kumnanga yeye bila yeye kujua. Basi atakapotoka asije akaibishwa tena mbele ya rafiki yake. Unaona, huyu dada wakati anaikamata simu anafungua, anaikuta ile message, sura yake inabadilika. Bwana vipi? Mbona sura yake imebadilika? Lazima ibadilike. Yaani kila wakati mimi natumiwa simu za na huyu anaitwa mwanaume jina hapa ya kuombaomba tu pesa, naomba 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 kila saa naomba. Hebu tuendelee zetu kunywa. Huyu jamaa anatoka anasema, baby, umepata ujumbe wangu? Alikuwa anaulizia. Lakini huyu dada anasema nimepata. Alikuwa tu ampe. Basi ndo nilikuwa natoka. Ana sasa mimi inanihusu nini? Wewe kuwa unatoka, mimi nauza perfume. Anaongelea message kila mtu, unajua kwamba mimi sina pesa ya kununua hiyo perfume. Anasema oh, Mungu wangu we. We Mungu wangu we Mungu. Mimi nakuwaje na mwanaume kama huyu? Kwa nini wenzangu wote hawako kama hivi? Vevo mimi na nilipie bili, ninunue chakula, nimnunulie mtu viatu, nimnunulie mume wangu, yani mimi ndo namhudumia. Mimi ndo namhudumia yani. Kwa shilingi 52,000, 52K, 52K, 52,000 naira sasa hivi ananiulizia sasa hivi. Kwa akawa anamnanga, lakini wakati anamnanga yule dada ambaye ni shoga yake alikuwa anaisikia hiyo. Yani, alafu mwisho huyu dada anaamua wazi wazi kwamba mimi nitakutumia shilingi 5,000 tu, unapaswa kuwa na perfume ya shilingi 5,000. Kwa mchizi anakwenda, lakini wakati anarudi yuko njiani anaona message kwenye simu yake, na hii message ni ametumiwa fedha ile ambayo alikuwa anataka kwa ajili ya kununua perfume, na aliyemtumia ni yule dada shoga yake na mkewe tena. Okay, basi anarudi zake ananunua perfume yake na anarudi nyumbani. Tunamwona dada akishuka, huyu anamsalimia, anamwambia asante sana bwana, asante, nimepata ile perfume ambayo nani. Kama angelijua kwamba hiki kitu kitakuja kumkosti pakubwa sana, asingefurahia. Kwa hiyo huyu anafika hapa, yule dada alikuwa ametoka akiwa amemsindikiza yule shoga yake, sijui umenifahamu. Kwa mchizi anapanda zake ngazi kwenda zake mpaka juu. Baadaye tunamuona yule dada, yani mkewe na huyu mshikaji kwenye hii room akiingia na kuanza kutafuta kama kuna kitu amepoteza. Nimeweka wapi? Nimeweka wapi? Ndio swali ambalo lilikuwa linapita kichwani mwake. Bwana, mimi nitaijaribu kuifanya movie hii kwa ufupi, lakini Global Growing TV unaweza kuitizama Love Me Again kwa Mungu. Kwa anajaribu kutafuta kitu ambacho hatukijui ni nini mpaka hapo. Lakini wakati yuko kwenye harakati za kutafuta, anafika kwenye hii nani, anakutana na ule mfuko, anautizama. Kama huu mfuko unaona nini? Anaitizama, anaingia ndani, anakutana na ile perfume ya shilingi 50,000. Kwanza anacheka. Unakumbuka kipande hiki ndio tulianza nacho mwanzo kukujuza ni nini tunaenda nacho. Anatoka nje, Jesse, Jesse anamuita yule mumewe kwa ghadhabu sana, na huyu mchizi yuko hapa nje anaendelea na kujaribu kuombaomba, kutumatuma maombi ya online kwa ajili ya kupata kazi ili aondoke kwenye kudhalilisha. Sio kwamba ni mtu ambaye amekaa tu. Jesse, vipi? Anafika na mzaba kibao. Wewe mwizi mzoefu, kwa hiyo umeanza kuiba pesa zangu sasa hivi, umeanza kuiba pesa zangu. Huyu anashangaa, anambia hey, kwa nini umenipiga? We, ukirejea tena hilo swali Sio kukupiga tu, nitakutoa nje kwenye hii nyumba, we mpumbavu usiyekuwa na makazi. Shetani, yaani umeanza kuniibia pesa zangu kutumia huu upuuzi. Umeanza kuiba. Mchizi anamwambia sijaiba pesa ya mtu, sijawahi na sijawahi kuiba pesa ya mtu yoyote. Anambia haya, niambie vizuri, kwa sababu nakumbuka vizuri wewe uliniomba pesa kwa ajili ya kununua perfume na sikukupa hiyo, mimi nilikupa pesa. Umepata wapi pesa iliyobaki kununua hii perfume? Mr. Don't steal from nobody. Ah, hiyo swali limekuwa gumu, huwezi kulijibu eh? Oh, swali limekufunga mdomo sasa, kwa sababu unajua ukweli, wewe ni mwizi. Unaona aibu, yani huna hata haya. Baada ya kwenda kama mwanaume kutafuta kazi kwa ajili ya kupata ili uje utoe huduma kwa mkeo na nyumba hii, unakuja kuiba. Wewe unakwenda wapi mpumbavu? Na mimi naongea na wewe, unakwenda wapi? Haina shida, hii upuzi upuzi ulienda kununua huu, mimi ndo na ubanja pa. Wakati anapiga hivyo, sasa ameondoka bila kusema chochote. Huyu shoga yake anaingia, anambia wewe vipi? Anambia wewe mtetezi, ngoja nisikie nini utasema. Anamwambia wewe vipi? Ile si ni perfume ya mama? Anasema ndio. Ameniibia pesa zangu. Amekuibia? Ndio, ameniibia. Kwa sababu amekuja ameniomba pesa ya kununua perfume. Kwa anajaribu kumweleza kwamba aliomba pesa na yeye alimpa pesa tofauti, alimpa pesa 5,000 ndo anaostahili kununua perfume ya shilingi 5,000, perfume za kina Mudi Sule zile ndo ambazo alitakiwa akanunua. Hizo nyingine yeye alizipata wapi kama hajaiba kwangu? Anamwambia acha mambo yako, una matatizo gani? Mumeo hakuibia, nimemuona jinsi ulivyokuwa unamdhalilisha mbele ya Oluji, nikaamua kumpa akanunua perfume yake. Dada anashangaa, yeye nimempa, nimempa 52,000. Nilijua kwamba utamtetea, lakini atoke aende akatafute, sio kuchukua chukua pesa kwa wanawake, kuombaomba kwa wanawake. Mpumbavu, siwezi kukaa na lazy man kwenye nyumba yangu. Kisha tunamwona udada anaingia huko huko ndani, lakini sura ya pili tunamwona mchizi ameamua kupakipaki vitu vyake. Ile nimechoka, nafsi imechoshwa, sitaki tena kudhalilika, sitaki tena kuaibika. Ndio akili iliyokuwa inasema kwenye kichwa cha muungwana huyu. Tayari amechoshwa na haya maisha ya unyanyasaji. Anakusanya vitu vyake kwa ajili ya kuondoka. Mara wakati yuko kwenye hatua hiyo, tunamuona yule dada anaingia. Vipi, huu ni upumbavu gani unafanya? Anamwambia vivyo, wakati nimekutana na wewe ulikuwa una share chumba kimoja wewe na kaka yako, na mlikuwa mnashare bafu na choo na watu 10, watu 6 waliokuwa wamekodi kwenye eneo hili. Nikakutoa pale, ni kaka yako pia, na nikamtafutia kazi na nikawatafutia apartment ya kukaa, one bedroom. Alafu pia nikampa kazi kaka yako kutoka kwa rafiki yangu. Nimetenda huo wema, nikakuchukua wewe kabla ya kuoana. Hii nyumba treni ambayo imekupa hii kazi mimi niliilipia. Nilipopoteza kazi nikajua basi mke wangu na yeye atatenda wema ule ambao tulitenda, lakini kumbe mimi hivi sija ambe, he, wewe unapiga kelele, unampigia nani kelele? Nani ana jukumu la kutekea juu ya mwenzake? Kwa una babwaja tu hapo mtoto wa kiume. Be, be, be. Kwa hiyo ya ambaye naona kabisa mimi sio mwanaume tena, kwa sababu siwezi ku provide chochote. Kwa hiyo bora niondoke tu hapa, sioni ninachoweza kusema, na wewe uendelee na wanaume wako. Huyu dada ni kama anashukuru kwenye akili yake huyu mwanaume kufanya maamuzi haya. Au kaka aliona manyanyaso yamezidi, aliona kwamba sera ya hapa au sera ya mkewe ni kama ni mwanaume huna unachokiprovide, yani huna chochote ambacho unawezesha, huna sababu. Ambaye unaenda wapi? Huyu dada anamuuliza, ambaye da, nimechoka. Nimechoka na kila kitu, nimechoka na manyanyaso, nimechoka na kila udhalilishaji ambao mimi nafanyiwa kwenye hii nyumba.
Anaambia unaondoka, unaondoka vipi? Hapa ni nyumbani kwako. Akasema hapa sio nyumbani kwangu, hapa ni nyumba ya rafiki yako. Kila wakati amekuwa akinieleza hivyo. Unajua akanipiga makofi. Ameniambia mimi nimeiba pesa yake na kununua hapa. Hata muda wa kujielezea hakuwahi kunipa. Nimechoshwa sana. Huyu jamaa alikuwa anamueleza huyu dada kwa namna, huyu dada anamwambia subiri kwanza, subiri kwanza. Ngoja kwanza mimi nichukue hatua ya kwenda kuzungumza naye. Kwa huyu dada yeye anachukua jukumu la kwenda kuzungumza. Anafika anamwambia wewe, mumeo anaondoka, wewe umekaa hapo umerelax. Kwa hiyo unampiga mtu ambaye amefanya kila kitu kwa ajili yako. Anambia unauliza kila kitu vivyo, anamkumbusha umekumbuka maisha uliokuwa unaishi ya kishenzi huko Tandale Mkokotoni? Unasahau kakuchukua wakati hakuna mwanaume anakutaka, kakutengeneza uonekane unang'ara hivi, umesahau. Na hii ni kitu ambacho wanawake wengi huwa wanasahau. Wakati mwingine wanaume wanawafanya waonekane na wengine wakawatamani, alafu baadaye wakaambia huna aibu. Hivi ni dhambi mtu kukua? Ndio kitu ambacho walikuwa. Kwa hiyo amecomplain sana, lakini mwisho wa complain huyu dada akaambuliwa kufukuzwa yeye na kwamba bwana wewe usinisumbue, kama vipi wewe kapaki kila kitu uondoke zako. Kwa hiyo dada naye anatimuliwa, anakuja hapa chini anakutana na huyu jamaa anamwambia vipi, anamwambia amenilaumu kwa nini nimekupa pesa ya kununulia perfume, lakini ni sawa tu. Inaweza kawa hii ni kwa ajili ya ubora, lakini nyinyi mnahitaji kuwa na muda wa kusahihisha, na ningeomba ahadi uniahidi ya kwamba hutamkimbia. Kwa hiyo dada alikuwa anamsisitiza huyu jamaa asiondoke. Baada ya risala muda mrefu, mchizi akiwa kakaa hapa, huyu mwamba ana roho ya chuma. Lakini goes around comes around, wazungu wanasema, na Waarabu wana msemo wao wanasema kama atadinu tudani. Chizi anaamua kurudi chumbani kwake. Huyu dada anacheka. Ningeshangaa uondoke. Uondoke unakwenda wapi baba wewe? Una hata shilingi 100,000 kukodi chumba cha siku mbili. Uondoke uende wapi? Vipi? Vipi? Yule demu wako hajakupa pesa? Alikuwa anakutetea tetea vipi? Au hakutaka kuondoka na wewe? Maana yeye mwenyewe nimemtimulia mbali. Okay, nimeelewa, lakini hakuna mtu anataka kuwa na mlemavu kama wewe. Kwa hiyo hawezi kukuelewa. Ambaye wewe unafanya nini hapa? Ulishachukua vitu vyako, kwa hiyo chukua begi lako, hatuwezi kukaa kwenye room moja, chukua upuzi wako, kaa kwenye chumba kidogo hapo chini. Huyu mshikaji bwana anakusanya vitu vyake na anashuka kwenye hicho kichumba kidogo cha wageni ambacho alikuwa anakaa yule dada. Basi siku inapita na siku inafuata, tunamwona dada anamkaribisha mtu mpaka ndani, lakini ni yule mwanaume tena. Anamwambia una uhakika kwa sababu sitaki matatizo na mumeo na yule rafiki yako chizi yule. Anamwambia kwanza yule rafiki yangu chizi hayupo tena hapa, na alafu la pili kuhusiana na mwanaume wangu hutakiwi kuwa na wasiwasi kwa sababu hii apartment nalipa mimi, chochote ninachotaka mimi kiwe ndio kitakachokuwa. Kwa hiyo kuwa huru, kaa chini. So hili ni eneo langu. Umeona bwana. Wakati wapo hapa wanazungumza kidogo, mara mchizi wetu bwana yule sijui tumuite Yahaya sijui tumuite nani anaingia. Tunaona oh, Jason kawa umerudi, unaweza kutuandalia vinywaji na mgeni wangu hapa. Anamwambia so wine, akamwambia kwa hiyo hii itakuwa ni glasi mbili za red wine. Jason anawaangalia, mchizi anamwangalia kwa jicho, alafu mwamba hapiti kule ambako ni jikoni, anaenda kuchukua hicho kitu moja kwa moja, anaenda zake chumbani kwake bila kujali. Na huyu dada alivyoona hakuelekea mwelekeo wa chumbani, anaamua kuinuka kumfuata. Chizi anafunga mlango wake, anakaa akitafakari haya maisha. Babu, mwanaume tafuta pesa. Anamwambia hii ni maana yake nini? Nakuuliza na wewe, maana gani ile wewe kunifanyia upuuzi mbele ya mgeni wangu? Namwambia mgeni wako? Mgeni wako au mbele ya mpenzi wako? Umemleta mwanaume wako ndani ya nyumba hivi, huoni aibu? Anamwambia kama kuna mtu anatakiwa kuwa na aibu katika hii nyumba ni wewe. Wewe unaishi hapo ukilishwa na mwanaume, unalala kwa nyumba inayolipiwa na mwanamke, unalishwa na mwanamke, nani anafaa kuwa na mwanamke aibu? Lakini nakuelewa, Una wivu, inaingia akilini, una wivu inaingia. Huyu anasema mimi namuonea wivu. Ndio, unamuonea wivu zaidi kwa sababu amekuwa mwanaume ambaye wewe pia ungependa kuwa kama vile au zaidi ya vile. Kwa hiyo lazima uone wivu na umeshindwa kuwa vile. Anambia kama hutajali hebu nipishe. Anambia wewe unanifukuza kwenye chumba changu. Hii nyumba mimi ndo nalipa kodi, kwa vyumba vyote humu ni vya kwangu mimi. Kwa najaribu kufikiria hivi, unapataje hiyo kitu ya kunifukuza kwenye nyumba yangu? Wewe Jason, nazungumza na wewe. Mchizi alikuwa akiendelea kwenye simu yake, hataki kusikiliza upuuzi, anajaribu kuignore ili mambo yampite isiwe shida. Nikikwambia ufanye kitu fanya bila complain. Nikikwambia ruka niulize urefu gani, na sio kubishana na mimi, unanielewa? Anaangalia, anachukua remote, anambia huna hadhi ya kutumia AC bwana we, wakati ulipia hata umeme, mpumbavu wewe. Hivi kwenye comment niambie, wewe ungekuwa unapitia haya, wewe ndio unapitia haya, ingekuwaje? Siku hii nayo inakwisha kwa mchizi wetu bwana. Yule dada amekuja kumtembelea yule mshika hapa kwa shoga yake, licha ya kwamba alifukuzwa, amekuja kwa kutembea. Chizi anamwandalia maji, ile welcome drinks, kuwa mgeni na heshima, wanapata nafasi, lakini ilikuwa ni siku muhimu sana. Anamwambia asante sana kwa kubaki na rafiki yangu. Huyu dada alikuwa anamfikiria rafiki yake kuliko rafiki yake anavyojifikiria. Anamwambia rafiki yangu yule ni rafiki yangu na ataendelea kubaki kwa rafiki yangu hata kama alinitimua hapa. Vipi lakini mambo yanaendaje? Stori mbili tatu bwana. Huyu dada anamwambia bwana, kesho mimi nitarudi zangu Abuja, lakini unamjua yule mjomba wangu ambaye ni Major General ya basi yule nimempa jana wakati tunazungumza, nimemwelezea kuhusiana na project yako ile software, na yeye amemwelezea mtu mmoja na amesema anataka kuonana na wewe. Huyu mchizi anakaa sawasawa kusikia taarifa hii kweli. Muda huo huo huyu dada anaingia, anambia karibu, anambia kimya wewe. Kwa hivi ndio vitu vinavyoendelea ndani ya nyumba yangu. Yaani wewe unakuja kwenye nyumba yangu kulala na mpenzi wako. Anamwambia shoga yake kwamba umetoka huko unakuja kwenye nyumba yangu kulala. Huyu jamaa anataka kuongea kitu anatiwa kibao. Wewe vevo nini? Wewe nikisikia tena unatamka jina langu, toka nje. Toka nje ya nyumba yangu. Samahani sana Jason. Ah, huyu dada anamwagia maji. Ambaye wewe mpumbavu takataka, toka nje bwana. Huyu dada anashangaa. Nikikupata tena kwenye hii nyumba yangu nitakufunga tena, toka kabla. Ambaye wewe nitakutumia detail. Ambaye usimtumie detail, mchukue ondoka naye, unipunguzie mzigo na kuomba. Wewe si rafiki yangu, beba ili stupid ili uondoke nalo humu, unipunguzie mzigo. Anatoka huyu mchazi amekaa na duaa, alikuwa ndo kwanza anapewa habari njema ya kutafutiwa ajira, haijamaliza huyu dada ameingia. Anambia siku nyingine nikimsikia tu hata harufu yake, wewe utaishia mtaani huko, umenisikia? Nitakufurusha. Mchizi amekaa anawaza na hapati majibu. Ukitizama sura ya huyu mshikaji inazungumza, yani itafanya nini? Comment yako, wewe ungevumilia kwa kiasi hiki? Ili ni bonge moja la movie ambalo unapaswa kulitizama. Siku hii nayo inapita kwa mchizi wetu, tunamuona siku hii amekaa hapa akijaribu kuangalia angalia, na bahati nzuri yule dada anaingia tena. Bado yule dada anaendelea kuwabembeleza kutaka kupata kitu, na huyu mshikaji mara hii alijaribu kutulia kidogo kumsikiliza, kwa sababu alijua hana pa kwenda kuongea, lakini bado akawa anatafakari aina ya marafiki wa Wa mkewe. Siku imepita bwana, tunamuona dada yetu kidada chenu cha 2000 kinyanyasaji kimekaa kikiwa kina mawazo. Hatujui nini kinaendelea. Ni glasi ya wine juu ya wine. Amechanganyikiwa. Ukimtizama unamuona kabisa kwamba nuru yake, mbwembwe, manjonjo yamepotea. Sura inaonyesha imejaa na huzuni, imejawa na kilio cha ndani kwa ndani chenye maumivu makali mno ambacho hakielezeki. Machozi yanaanza kujidhihirisha hadharani, yakitoka yanambubujika. Anashusha kila glasi ya wine huku akitizama, na hajui pia na kwenda mpaka chafya. Maumivu ya nafsi, huzuni imemjaa, amenyongea. Lakini wakati yuko kwenye hali kama hii ya kutokujua afanyeje, na wote tukiwa tunaitizama movie hii tunajiuliza, kwani mjuba wetu wa siku kapatwa na nini? Ni kipi kimemkuta? Na hatupati majibu yaliyokuwa sahihi. Katika mazingira kama hayo bwana, tunamuona Jason anaingia kama desturi. Yeye huwa anapoingia katika nyumba huwa anasema, hey, vipi, uko salama? Mbona kama kuna kitu gani? Hebu niache bwana wewe. Wewe utanisaidia nini? Utanipa kazi nyingine? Wewe mwenyewe una miaka 3 hapo umeshindwa kujipatia job, unaniuliza mimi utatafutia wewe, unadhani utanisaidia nini? Kwa hiyo picha hii inatupa picha wazi. Mshira, umepoteza kazi. La, la, la. Kwa uchungu anasema, yani wameamka tu na kunitumua bila sababu yoyote, sijafanya chochote baada ya mambo yote ambayo nimeyafanya. Wamenifukuza, wamenitimua kweli, bila hata kuangalia, kama vile hakuna lolote nililolifanya kwao. Basi tu, na sina chochote nilichokifanya, hawanielezi. All about that. Ndio kauli pekee Jason aliyosema. Udada anaangalia kwa hasira, eti sorry for yourself kwa muda wote ambao umekaa hapa na kulisha tu. Kama ungekuwa wewe sio maskini, isingekuwa na wasiwasi na kupata kazi na kufanya kazi. Ningekuwa wale rafiki zangu wana enjoy maisha yao, wanaishi vizuri, waume zao wanatambua nini cha kukifanya. Lakini wewe mpumbavu upo tu hapa mpaka hatua za mwisho. Udada akiwa hana kazi bado anamsimanga na kumsema yule jamaa, anaomba dua zote kwa Mungu. Basi mshikaji baadaye tunamuona yuko chumbani kwake, na katika hiki chumba alikuwa akiongea na simu, anamwambia mtu so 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 happy, ndio neno alisema so so happy, nimefurahi kweli kweli. Lakini nini kilichomfurahisha? Watu kwa mara ya kwanza walidhani labda ni kukosa kazi kwa yule, lakini anaelezea kwamba yule mjomba wake aliyomweleza amempigia simu, ameenda, wanataka kununua software yake, lakini yeye anasema anataka kuikodisha, hivyo maisha yake yanakaribia kubadilika kama hii deal ikienda sawa. Na katika simu hii pia anamueleza yule kwamba shoga yako bwana amepoteza kazi ya, lakini hakuweza kunieleza chochote kwa sababu mimi ni poor, sijui umenielewa eh? Ya, kwa hicho ndio kitu kilichotokea. Basi maongezi yanapita na siku hii inapita, tunamuona udada akiwa anaendelea kuongea na shoga yake, na Jason anaingia anatizama huyu dada anamtizama Jason, anamwona kabisa ni mnafiki, anapita asiseme chochote. Dada leo anashangaa japo hakusema kitu kwamba huyu amepita leo hajasalimia, hajasema chochote. Huyu anajifanya nitakusaidia, usijali, nitakutafutia kazi rafiki yangu, huwezi kudhalilika mjini. Ambia asante, wewe ni rafiki mzuri sana. Nafanya yote kwa ajili yako, wala usijali. Okay? Kumbe hili ni ndumi la kuili, na laiti angelijua undumi wa kuili wake. Anaambia bwana, mimi sielewi, naona kama mambo yetu yale yameanza kunijia. Hebu naomba nitumie choo chenu hiki cha hapa chini kidogo, kujiweka sawa. Huyu akiwa amekaa, mawazo ya kukosa kazi yamemjaa, amejiinamia akitafakari maisha yatakwendaje. Kwenye apartment, kampuni yenye apartment wanawataka watoke ndani ya wiki moja.
Na hana uwezo wa kulipa fedha hiyo. Yule dada anakuja huku juu, Jason. Oho. Sasa mara hii bwana huyu mchizi anaamua kumrekodi maongezi yake yote. Anamwambia hivi wewe, anamwambia lakini mshikaji wako pale chini amekosa kama unatakiwa ukamplizi. Anamwambia achana naye yule mpuuzi bwana, yule ruza, ile ndio alichotaka kukipata, ile ndio safi. Alafu wewe huoni kama ndio wakati muhimu na sahihi wewe kumkimbia ukaja kuishi na mimi? Maana nataka nimuone atakavyosava kwenye maisha haya, maisha atayawezaje kama yeye, maana jeuri zilimzidi. Kimbie bwana, uje uishi na mimi, tumwache. Ambia na nakubaliana na wewe, lakini muda wote Jason alikuwa anarekodi hiki ambacho anakizungumza. Kuna siku muhimu anajua atakuja kukitumia. Basi siku nayo bwana inapita kienyeji. Kwa hiyo ya siku inayofuata tunamwona dada yetu Mjuba ndani ya nyumba tunamwona Jason yuko chini hapa anaimba vijimbo jimbo fulani hivi, huku anakula leo kuku kwa uma na grass fulani hivi pembeni ya wine na chupa ya wine imesimama, red wines, ana enjoy life akiimbaimba. Dada yetu huku bwana tunamwona amebeba jibegi lake anapambana nalo kushuka nalo ngazi. Maisha yameanza kumpiga, kazi hana, wenye apartment wanataka apartment yao, hawaelewi Kiswahili. Anafika anamwangalia huyu, asema huyu fala huyu anajiimbisha imbisha nini, anamsogelea, anatulia kwa muda, akimta anamwita Jason. Chizi kama uko pale umekaa unakula kula, unaimba imba, unajichekesha chekesha kama huelewi nini kinaendelea. Babu panda juu kule ka paki paki upuzi vitambara tambara vyako vile tutoke. Huyu mchizi anamwambia bwana wewe, so unasikia naongea nawe. Mchizi anamwambia my dear wife, don't worry about me, come sit and eat a good food. Anambia Jason, mimi naondoka, siwezi, najua wewe huna aibu, lakini huwezi kukosa aibu kiasi hicho uje uishi kwenye nyumba ya rafiki yangu ya shoga yangu na mumeo, maana mimi naenda kuishi huko. Naambia usijali, hakuna mtu anaenda kuishi huko. Mbona nataka kutumia triki, mimi nije nikae hapo nile hichi chakula alafu nilipe. Mzee, mimi sina kitu, sina kitu cha kulipa. Wewe umesikia, na nimekuwa nikiimba wiki nzima hii kwamba tunatakiwa tutoke, mimi ndo ninailipa. Mwambia a, usijali mke wangu, muda wako wa kulipa vitu humu ndani umeisha, ni muda wangu. Nitachukua majukumu haya ya kulipa na kila kitu. Anaambia wewe, kwa pesa gani? Kwa pesa gani wewe ulipie? Anamwambia bwana, njoo ukae, hii chakula kitamu sana, kula alafu rejesha begi lako huko chumbani, ondosha mawazo ya kulipa, mimi nitamaliza hii kesi. Anamwambia wewe vipi, umeanza kuuza madawa ya kulevya? Maanake kinyume chake haiwezekani, labda huo umeanza kuuza dawa za kulevya, huna kazi, huna bazi, unawezaje kulipa? Kampuni imesema tuondoke mapema na mwezi mzima mimi naimba huu wimbo. Anasema bwana we, kampuni haiwezi kushughulika kama sisi ndo tunamiliki hili jumba. Anamwambia inakuwaje hiyo ni nyumba yako? Inakuwaje wewe ndo unamiliki hii nyumba? Jamaa anamsogezea document karibu, anamwambia soma, utajua kwa namna gani hii ni nyumba yangu. Akasema nini? Huyu dada anaangalia hizi document zinasoma mmiliki wa apartment hii ni Jason, ina jini na mumeo. Anaambia oye, wewe mbona sielewi, kwa nini hizi karatasi zinasema wewe ndo mmiliki wa hii apartment? Anamwambia wewe, pesa hii umepata wapi kununua hii apartment? Anamwambia kwani hiyo ni swala la msingi kwa sasa? Wewe unachotakiwa kujua mimi ndo mmiliki wa nyumba hii na hiki chakula ni kitamu sana, njoo ule hapa, alafu ukimaliza rejesha begi lako juu. Hicho ndo kitu cha kufanya. Mchizi anainuka, nipishe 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 nipishe. Dada anabaki na karatasi akiwa ameduaa. Sasa tunakwenda kwenye pati muhimu mno, anafumba mpaka macho kutaka kuisoma. Sasa tunakwenda kwenye pati muhimu sana, pale niliposema kama atadinu tudani, kama unavyotenda ndivyo utakavyotendewa, au ile kauli ya wazungu inasema goes around comes around. Sasa inakwenda kujidhihirisha wazi, akiwa na maswali mengi sana dada, imekuwaje? Tunamwona kwenye chumba chake akipanga vitu. Huyu mchizi anaingia anamwambia excuse me, unafanya nini humu chumbani?
Anamwambia napaki. Unapaki? No, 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 no. Sikiliza. Hii kichumba ni kwa mtu ambaye yeye ndo analipa kodi na mimi ndo mmiliki wa hii nyumba. Kwa hiyo toa hivi vitu vyako, lala kwenye kile chumba kidogo cha wageni pale. Si ndio ulivyokuwa unasema? Goes around, comes around. Ambie niache kwanza nipaki vitu vyangu. Vipi? Anambia wewe unawezaje kuniambia mimi nikaishi kwenye chumba kidogo? Sasa ushasahau. Wewe umesema hii ni kwa ajili ya matajiri, watu wanaolipa bills. Mimi ndio mwenyewe. Sasa shida nini? Si ni zamu ya mimi sasa hivi ndo nalipa. Kusanya vitu vyako. Wewe ni mwanamke, umesahau kwamba wewe ulikuwa unasema mimi ndo mwanamke. Mimi ni mwanamke, wewe ni mwanaume, kwa vile ulikuwa ndo una provide. Kwa mpenzi, mume wangu mpenzi, shuka pale chini eh. Anamjoke. Wewe naona kama unanichelewesha. Wewe ulikuwa unasema mimi ndio. Mchizi anamwambia wewe ulikuwa unasema mimi ni mwanamke na wewe ni mwanaume, kwa sababu wewe ndio ulikuwa una provide kila kitu humo ndani. Sasa kama hiki chumba kinatakiwa ukae mwanamke, mwanamke ni mimi, kwa sababu ulishaniambia mimi ni mwanamke, kwa vile ndio una provide kila kitu. Na kama tunaweza tukazungumza, mwambie huyo hatuna kitu cha kuzungumza hapa. Usiseme tutazungumza, unatakiwa kuchukua vitu vyako. Hiki sio chumba chetu, ni chumba changu. Vevo, shuka kwenye chumba cha wageni. Hivi umesahau? Umesahau? Chizi anakuwa mkali. Jamaa aliamua kumfundisha udada kwa vitendo, kwa vitendo. Amechoka kumweleza kwa mdomo, anataka aone yale huyu jamaa aliyokuwa anayapitia, na huyu dada inabidi afanye tu, afuate kama anavyotaka mshikaji, kama mshikaji alivyokuwa anafuata. Ingelikuwa ni wewe, baada ya kuwa mali imekaa, ungemfanyaje huyu dada? Ungemfunza kwa vitendo? Mchizi anafanya huku moyo unamuuma. Mapenzi. Comment yako niambie, wewe ungechukua maamuzi gani? Yaani wewe ungekuwa ndo mchizi sasa hivi maisha yamekaa sawa kwako, afu yule dada aliyekuwa anakunyanyasa maisha kwake yamekaa upande, ungetumia approach njia hii ya huyo mshikaji ambayo anaitumia kumfunza kwa mitendo, kwa kumlipizia kila kitu ambacho alikuwa akimfanyia. Dada anashuka kwenye chumba chake, au ungemtimua kabisa na ukaamua kuachana naye? Dada wa watu pisi fulani hivi anakaa kwenye kitanda akitafakari, anatikisa kichwa, asema Vevo, tizama maisha yako haya sasa, wewe ndio unakaa kwenye hiki kijichumba. Kama hata dini tudani, goes around comes around. Halina budi inaamua apaki kila kitu chake katika chumba ambacho hicho ndicho ameelekezwa anatakiwa kukaa. Siku hii bwana inapita usiku, inafika asubuhi. Vevo akiwa amelala, jamaa anakuja anamwambia, wewe wewe, amka amka bwana wewe. Akamwambia mimi naenda zangu gym, nikirudi nataka kuona hii nyumba nzima imesafishwa. Imesafishwa kwa maana ya kusafishwa. Na sijui umenielewa? Na nikirudi nataka kukuta breakfast yangu iko tayari. Umenifahamu? Umenifahamu Vevo? Dada anamwangalia anatikisa kichwa, anambia safi. Chizi ni kama zamu yake hivi. Zamu yake ya kumuonyesha kwamba kile ulichokuwa unakifanya, si kwamba anaamua kumtesa, anaamua kumfundisha kwa vitendo kwamba mwanadamu anapokosa basi usimnyanyase ukapitiliza, kwa sababu haya maisha yanakupanda na kushuka. Leo wewe, kesho ni yeye. Lakini itaingiaje kwenye vichwa vya akili vya watoto wa buku mbili? Dada anakwenda miayo asubuhi, sio maisha aliyozoea. Basi hakuna jinsi, mchizi amekwenda zake gym, na huku tunamuona dada yetu sasa zamu yake ya kuwa mdada wa kufanya usafi kama yule mchizi alivyokuwa. Mimi nimependa approach ya huyu mshikaji, sijui kwako wewe, yani malipizi ya huyu mshikaji mimi niliyapenda. Comment hapo. Mchizi amerudi, anafungua mlango, anamkuta huyu dada bado anasafisha, hasemi kitu. Siku hizi huyu dada yeye ndo anasalimia welcome. Chizi sasa na yeye ndo hajibu kama alivyokuwa anafanyiwa, anatizama. Dada naye ametulia hivi, anatizama, yani anatizama mambo yako safi, anatembea kwa madaha akitizama kila kona ya nyumba yake kwamba imesafishwa. Alafu anafika kwenye point, anamwambia wewe, breakfast yangu iko wapi?
Anambia bado sijamaliza kwa sababu bado sijamaliza. Nikimaliza nitakupikia, lakini nimesema nikirudi niikute. Anamwambia samahani, nitaka kwanza nimalize kusafisha, halafu nitakuwekea chakula chako, nitakutengenezea baba. Mchizi huyo anaondoka zake taratibu, anaingia jikoni. Dada yenu amekuwa mdada wa kazi. Oyo, watoto wa buku mbili mjifunze kwenye huu mkwaju. Huu mkwaju na message nzito sana, na binadamu wote pia tunatakiwa kujifunza kutambua kwamba haya maisha yana kawaida ya kwenda kupanda na kushuka, kama ambavyo tunaona kimemkuta dada yetu. Basi dada anaendelea na usafi. Mchizi anatoka jikoni akiwa na glasi yake ya juice, anasogea mpaka alipokuwepo Vevo, anamtizama na Vevo anamtizama, anainua glasi kunywa. Vevo alivyotizama tu chini, anaiachia glasi inapasuka. Yaani mchizi ameamua kumwongezea kazi Vevo. Vevo anamtizama, sura yake imekuwa ni ya huzuni. Mchizi anamtizama, anamwambia wewe, safisha hapa kabla sijashuka, wakati nakuja kula breakfast yangu sija nikajikata na chupa hizi, na breakfast hiyo itakuwa baada ya nusu saa. Anamwambia lakini baada ya nusu saa nitakuwa sijamaliza. Mchizi anamwambia unadhani mimi najali? Ukinitizama najali? Nani ya nusu saa inatakiwa imekamilika, au utatoka kwenye hii nyumba ukaishi kule kwa shoga yako ulikokuwa umefunga begi unataka kwenda kuishi. Dada moyo unamuuma, inamuumiza, lakini mchizi kwenye moyo wake anasema nataka upate testi ya maisha ulionipitisha, maisha ambayo. Wakati mchizi yuko chumbani kwake anajiandaa ili ashuke kwenda kupata breakfast yake, tayari amesha change nguo zake, anaona mlango unafunguliwa, anamuuliza hivi, umepata wapi jeuri ya kuingia kwenye chumba changu bila kugonga hodi? Hiyo jeuri unaitoa wapi? Yule dada anafungua mlango, anaufunga. Usisahau hiki ni chumba alichokuwa akiishi yeye, na kwa wakati fulani wakiishi wote kama mtu na mkewe. Anagonga, anamwambia karibu. Huo ndo utaratibu unaotakiwa kufanya kabla ya kuingia kwenye chumba changu, unagonga hodi. Huyu dada anamwambia samahani sana, samahani, nakuomba unisamehe, unipe nafasi nyingine, nitakuahidi nitakuwa ni mke bora. Tafadhali, tafadhali, hebu tuanze upya. Unadhani nitakuwa hivi kwa muda gani? Mi hivi unafikiri ni watu pia watanichukua wakijua? Anaambia wewe, chai yangu iko tayari au vipi? Jason, naomba oyo, sitakiwi kurejea mara mbili kukuuliza chai yangu iko tayari. Chai iko tayari, toka nje. Kama chai iko tayari, wewe toka zako nje, usiniletee na hau maneno mengi hapa saizi. Potezeana muda bure bila ya sababu ya msingi. Dada anatoka huku akitizama nyuma, haamini haya majibu anayopokea kutoka kwa Jason yule, lakini amesahau kwamba yeye hivi ndivyo alivyokufana. Mwokoshwa hukoshwa. Leo tunamuona mtu na shoga yake amekaa wanazungumza, ambaye mimi kazi yangu ni kupika, kusafisha, kupika, kusafisha. Sasa iko hivyo, sasa hivi ndo maisha yangu iko hivi. Huyu anaambia we vipi? Jason huku nyuma tunamuona anatokea, anafika mlangoni, anawasikia wanazungumza, anasita kwanza akiwasikiliza. Unajua mambo yalivyokuwa yakiendelea, yalikuwepo ni mabaya sana nilivyokuwa namfanyia, nadhani anaamua kunilipizia. Yule anacheka, anakulipizia? Amesimama anasikiliza, yeye ni kazi yake kusudi. Kuna watu kibao huko nje ambao wanataka ku take care of you. So kama ataendelea na tabia hii, ni kama alikuwa anamwambia mimi bwana, wewe niambie tu, wapo watu ambao hamna, lakini wewe mwenyewe ulikuwa unashuhudia, umeshuhudia. Yaani huyu dada tayari alikuwa ame regret kwamba ni ukweli alikuwa akifanya vitu ambavyo havikustahiki mtu kumfanyia binadamu mwingine. Anaingia, wote wanashtuka. Naambia baby, karibu. Mchizi hajibu kama ambavyo alikuwa anafanyiwa. Alipofika hapa hapotezi muda, anatoa lock simu yake kutaka kumuonyesha shoga yako ni mtu aina gani. Ana play ile sauti ambayo tulimuona chumbani anamrekodi. Udada anasikiliza kwa makini, anamtizama, yani kwamba si ni huyu ha we, yani nafsi yake inazungumza.
Na mchizi amesimama pembeni, hafanyi chochote. Huyu dada anashindwa kuendelea kusikiliza, kumaliza yale maongezi. Ana stop ile simu afu mchizi anawaacha. Anasema Mama Luchi, wewe ni wicked tu. Kwa unabishana, wewe muda wote unanishawishi kuachana mume wangu, kumbe wewe ulikuwa unanizunguka, unataka wewe ndio kumchukua mume wangu, na ulikuwa unanishawishi nimtese niachane naye wewe. Anamwambia vevo wewe hudeserve kuwa na huyu mwanaume. Yeah, wewe unajua hudeserve bwana kuwa na mwanaume. Wewe unamnyanyasa mtu vile, kamramba kibao. Wewe ni shetani, wewe ni shetani, hata shetani mwenyewe angekuogopa. Unakuja kwenye nyumba yangu unanishauri wewe, unakuja unaniambia mumeo ni mtu bora kuliko mume wangu, kumbe toka kwenye nyumba yangu, kumbe kazi yako unanitafuta. Toka, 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 toka. Anamtoka malaya mmoja, wewe, sitaki tena kukuona karibu na mume wangu, karibu na nyumba yangu. Huyu anamwambia sikiliza wewe, mimi nimekuambia kile ulichotaka kukisikia, kwa sababu wewe ulikuwa unaamini mume wangu ni mtu bora, lakini ulikuwa hujui yule. Lakini pia sijawahi kumnyanyasa mume wangu. Wewe ulikuwa unamnyanyasa mume mbele ya sura za mashoga zako bila ya kujali, kisa hana kitu. Na ulikuwa ukidhani kwamba mimi naishi maisha mazuri na mume wangu, wakati kila siku nilikuwa nachezea kipigo kwa mume wangu kila siku. Unajua hayo? Wewe ulikuwa uko peace kwenye maisha yako. Huyu dada akaamua kutoa nyongo, akatapika. Na ulikuwa ukitizama sura ya Jesse ilikuwa inasema, ilikuwa inajutia, kwa sababu dada aliamua kuwa mkweli. Lakini kwa kujikaza kike, alijikaza akamwambia, toka mbwa wewe, sitaki kuniletea umalaya wako kwenye nyumba yangu, na kaza kuwinda tu kutaka kuchukua waume za watu. Shenzi nonsense. Anaingia kwa mara ya kwanza mlango mpaka anatia loki, haikuwa ni desturi. Anaisogelea kochi, anasimama, anajiona ni mkosaji, mtu aliyepelekwa vibaya kwa kufuata mihemko ya shoga, kwa kufuata mihemko ya mali. Chizi huku bwana, mambo yake taratibu, anamnyoosha tu taratibu. Bwana, huu mkwaju ni mkwaju wa maana sana, takribani saa 2 kuitizama ile movie, lakini sisi tutaisimulia kwa muda mfupi uitambue. Anakuja mpaka kwa mume, anaambia wewe vipi, unataka nini? Anamwambia Jason, siwezi kuamini, siwezi kuamini kwamba alikuja, kumbe ndio maana ulikuwa hutaki aje, lakini kwa nini hujaniambia? Mchana ambaye usisahau kwamba mwanaume broken alikuwa hana kazi, hafai kuongea kwa mwanamke ambaye anamhudumia. Unakumbuka? Anamwambia samahani, samahani sana, samahani kwa kila kitu ambacho nimekifanya. Najua nimefanya vitu vibaya na nimekuwa mtu mbaya, lakini tafadhali kama unaweza kupata nafasi ya kunisamehe tena kwenye moyo wako, tunaweza tukaenda. Nisamehe, umenionyesha mapenzi ya kweli hata wakati sina chochote, na ulikuwepo uko pamoja na mimi na kunitunza, lakini nilipokuwa na kitu nikabadilika, nikawa shetani, mnyama. Niliishi maisha mabaya kwako na nimekufanyia vitu vibaya sana. Hatuwezi kukataa, lakini naomba nisamehe sana. Tafadhali nipe tu nafasi nyingine. Ambaye umemaliza, umemaliza, umemaliza. Nimejifunza, nimejifunza, nitakuwa mke bora zaidi. Toka chumbani kwangu kama umemaliza. Kwa hiyo mimi sichekeshi, sitii huruma huruma, sina nyenyenye. Toka niliyopitia kwenye mikono yako mimi ndo najua Jason please. Ambaye wewe toka, toka, mimi sichekeshi. Dada haamini kwamba huyu ni yule mwanaume alikuwa akinipenda na kuninyenyekea, leo amekuwa hivi. Dada anamtizama kwa macho ya huruma kweli kweli. Ukimtizama huyu dada unapata picha ya kwamba amejuta, amekoma. Na mchizi sio kwamba akifanya hivi anapenda, anaumia, lakini aliamua kumnyoosha, aliamua kutafuta njia ambayo inaweza kumjenga huyu dada.
Basi dada anakuwa hana la kufanya. Basi siku hii nayo inapita, hii nayo siku inapita ikiwa ni siku ya majonzi sana kwa huyu dada. Siku ya pili inaingia, huyu dada tunamuona amekaa hapa nje akitizama saa kila dakika. Ni asubuhi ya mapema mno, lakini baada ya muda geti linafunguliwa, tunamsikia Jason ameingia, anaambia nashukuru Mungu umerudi. Breakfast yangu iko tayari? Ambia ya, breakfast iko tayari, nimekuandalia, lakini na interview ya kazi saa 3. Mchizi anambia sasa mimi nanusu nini? Na hiyo ni interview yako wewe. Nahitaji pesa kwa ajili ya kwenda kwenye hii interview kwa sababu sina pesa. Nipe japo pesa ya daladala tu. Kwa sababu anajua yeye aliwahi kumwambia unaweza kupanda daladala, akasema nisije nikalipiziwa, acha niombe pesa ya daladala tu. Tunakumbuka kuna ile part ambayo yeye alikuwa anaomba, akamwambia chukua pesa ya daladala aliyomwekea pale mezani. Kwa hiyo naye akaomba ile ile ya daladala kwa sababu alijua kinyume chake atalipa. Akaambia nilitamani na mimi nikupe daladala, lakini nikutumie ile ile shilingi 2000 kama wewe ulivyofanya, lakini moyo wangu haukubali. Na kutumia shilingi 30,000. Nadhani hiyo hiyo itakuwa imetosha kwenda kwa taxi na hutakuwa na kisingizio cha kuchelewa kupika dina. Anatoa asante nyingi sana, asante, asante. Haamini, hakutegemea. Siku nayo inakwisha. Akiwa amekaa hapa anawaza, anajua anayekuja ni mumewe, akampokea, maana alikuwa akimsubiri. Lakini anafungua mlango, anamkuta ni yule mwanamke aliyemwagia maji, yule rafiki yake ambaye alikuwa anajaribu kupambana kwa ajili ya ndoa yake. Leo hawezi kumfukuza kwa sababu hii nyumba si yake tena, japo alimwambia asikanyage. Huyu mwanamke kwa huzuni, kwa haya, anamkumbatia, anamkumbatia, anashindwa kusema chochote kwa sababu anajua sasa yeye ndo alikuwa mnyama na yeye ndo alikuwa mfalme. Anambia usijali, kila kitu kiko sawa. Anambia samahani sana, samahani kwa kila kitu, kwa namna nilivyowafanyia, nisameheni kwa namna ambavyo nilikuwa nasikiliza ushauri wa yule mwanamke mchawi Olije na yote alioniambia, kumbe nyuma ya yote aliokuwa ananiambia alikuwa anataka kumpata mke mume wangu. Huyu dada anamwambia najua. Anashangaa, he, unajua? Yeah. Jason aliniambia ile siku, lakini aliniambia nisikwambie kwa sababu hata tungekwambia usingeamini. Huyu dada anajisikia vibaya zaidi. Anasema ya, nilikuwa mtu mbaya sana. Na huyu dada anamkubali, anambia kweli ulikuwa mtu mbaya kweli kweli, mshenzi ambaye. Anambia nisamehe, nisamehe, usijali. Na matumaini kwamba mume wangu akusamehe. Anasema da, nilikuwa sijui na nilikuwa napata frustrations, lakini juzi nilikuwa nimemuomba nauli na akanipa 30,000. Da! Na hiyo kidogo ikanipa matumaini, huenda bado, labda huenda bado ananipenda. Huyu dada anamwambia Jason bado anakupenda, hajawahi kuacha kukupenda. Mwanamume yoyote angeondoka muda mrefu uliopita, lakini Jason, na asante pia kwa sababu bila ya wewe huenda pia angekuwa ameondoka muda mrefu. Unakumbuka nini kiliwahi kutokea? Mbona usijali, Jason alikuwa tuna hasira, lakini nilijua hawezi kuachana na wewe. Huyu jamaa kwa kweli anastahiki kusifiwa. Sidhani kama wanaume tunaoishi sasa hivi kunaweza kuwa na kiumbe mwenye moyo wa namna hii wa kuyachukulia mambo katika njia kama hii. Bwana, hili movie ni bonge la movie. Naambia basi acha mimi nikakuletee kinywaji. Hii siku bwana nayo imeenda. Baadaye Jason anaingia, anakutana na huyu dada, wanakumbatiana, wanapiga story. Huyu dada anamueleza Jason ya kwamba hapendi vile ambavyo shoga yake anaishi, na Jason anamwambia bwana, wewe unadhani amebadilika huyu? Huenda ni kwa sababu hana kazi, nimemfanyia mpango wa kazi, akipata kazi hapo ndo tutapata jibu tuone. Kwa hiyo dada anamwambia, kwa hiyo bado unampima? Akamwambia ya. Stories za dada na Jason zinaenda na zina fikia hatua. So siku moja bwana Jason akiwa amekaa zake kwenye kompyuta anafanya mambo yake, anatafakari. Tayari amekwisha kumwombea huyu dada kazi mkewe, bila ya mkewe kujua kwamba ameombewa kazi. Bado naye akiwa anafanya mambo yake online kwa sababu ni developer, anasikia kelele huko, baby, mtu anashuka kwa shangwe. Vipi? Anafika pale anamkumbatia, ambia wewe vipi wewe bwana, vipi? Vipi? Anambia samahani, samahani mume wangu, samahani. Lakini nina furaha nimepata kazi. Kabisa sasa kama umepata kazi, mume wangu, nimesema nimepata kazi mpya na malipo ni makubwa, takriban milioni 1 na upuzi. Sasa inanihusu nini? Anambia lakini mkeo amepata kazi mpya. Sema sasa mimi inanihusu nini wewe kupata kazi mpya? Sio wewe ndio uliopata kazi mpya. Huyu dada, samahani. Umchizi ana ignore kama vile hajafurahia chochote na kama hajui chochote, wakati kimsingi hiyo kazi ambayo amepata huyu dada, ukitazama hii movie, yeye ndo ameiomba kwa rafiki yake kwamba mfanyie mpango mke wangu apate kazi. Lakini kwa nini anafanya hivi? Anataka kuendelea kumpima kwamba je, amejutia kwa kile alichokuwa anakifanya huko nyuma. Huyu ni mtu mwingine ambaye hawezi kuna nini, ndio maana amejifanya kuignore na kama vile hataki chochote. So siku hii nayo inapita, siku inayofuata huyu mchizi akiwa amelala, tunamwona huyu dada anaingia taratibu sana katika chumba cha Jason. So, unajua Jason hataki tena vurugu vurugu. Kwa hata udada namna ambavyo anamtizama sio ile namna aliyokuwa akimtizama mwanzo. Anamwamsha kwa utaratibu sana. Boss hatakiwi kusumbuliwa, lakini leo hii ilikuwa ni lazima ana amwamshe. Kinyume chake anaambia hello, oye, vipi tena? Leo ni siku yangu ya kwanza ya kazi, kwa hiyo ni tamani tu uniambie naonekana vipi, yani nimependeza au vipi? Basi naambia bwana, mimi inanihusu. Sawa, mimi jana usiku sijalala vizuri, kwa kama unashika kwa hiyo mnenda zako bwana kwenye kazi zako huko, uniache mimi. Lakini pia so kama unaweza kunipa pesa na sasa mimi inanihusu nini? Kwani mimi nimeonekana shirika la misaada hapa? Nataka mara ya mwisho tu, na mwisho tu, baada ya hii nikilipwa nitakuwa sikusumbui kuomba hela. Akamwambia wewe bwana, nenda zako kwenye kazi, lakini nataka nauli bwana. Wewe vevo, toka nenda zako kazini bwana, utachelewa muda wako wa kazi. Ebo, udada anatoka kishingo upande sana, anaondoka akitizama, haamini kwamba ametimuliwa, ameambiwa atoke kwenye hiki chumba akiwa hajapewa chochote. Kwa mpaka anafika zake nje huku, hataki kuamini kwamba da, hii siku ndio imeenda hivi. Lakini wakati ametulia hapa nje, anatizama hivi simu yake, labda kuna kitu kitaingia wapi, lakini mara message inaingia, anatizama, anaiona message ni ya fedha, hataki kuamini, anarudi juu mbio. Yaani unajua ile mtu ambaye hakutegemea, anamkumbatia, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Huyu mchizi alikuwa amemtumia pesa kumwezesha kwa ajili ya nauli, huyu anakwenda zake. Anapoamka asubuhi, kwa sababu anashuka chini, anakutana na ujumbe ambao umewekwa pale, unazidi kumpa matumaini kwamba huyu ya kweli itakuwa amebadilika. Na ujumbe ulikuwa umeandikwa kwamba utakapoamka lunch yako iko kwenye friji, unaichukua utaipasha kwenye microwave pale utakapojisikia njaa, see you later. Kwa hiyo mchizi akaona da, kweli huyu jaribio lililokuwepo ni moja ambalo limebaki sasa. Lilikuwepo kuna siku jaribio lilikuwa limebaki lilikuwa ni moja. Huyu dada kuna siku amerudi kazini anamkuta huyu na shoga yake wamekaa, anambia bwana, nimekutumia sana pesa, sorry, nilikuwa niko busy sana, nimeshindwa kujibu message zako. Huyu mchizi anambia lakini ulikuwa busy, lakini message za mumeo ulikuwa unajibu. Anambia umesikia ulichokisema? Alikuwepo ni mume wangu. Umenifahamu? Kwa hiyo mume wangu inakuwa ni kwanza. And then anachukua mfuko anamuonyesha mumewe, anamwambia bwana, nimepata hiyo shati nikanunua, nadhani itakukaa vizuri. Jamaa anamtizama, anamtizama na shoga yake, shoga yake iko kimya. Vipimo alivyokuwa amempima vilikuwa sasa vinaelekea ukingoni kujiridhisha kwamba Mkewe amebadilika sana, anambia asante sana, asante sana, asante sana. Anambia anyway, ngoja nenda kubadilisha ili niweze kuandaa dina. Kwa hiyo mwanamke alirudi kwenye hadhi yake ile ya kike, licha ya kufanya kazi, akiwa anarudi nyumbani na anaweza kumpikia mume. Watu wote hawa wanatizamana, kila mmoja anashangaa. Kipimo kimoja kilichokuwa kimebaki kilikuwa ni hiki. Sasa huyu leo huyu mchizi imepita hiyo siku, siku ya pili mchizi amekuja, ambaye nisamehe sana sijakupigia kwa sababu nilikuwa ni busy wakati niko China. Huyu dada anamsikiliza, akapiga bla bla zake nyingi, lakini mwisho dada akamwambia mimi sihitaji zawadi yoyote kutoka kwa yoyote. Nashukuru mimi na wewe katika mahusiano ambayo tumekuwepo hatujawahi kuingiliana, hatujawahi kukutana kimwili. Nashukuru sana, lakini sihitaji zawadi ya mtu yoyote. Mimi nikitaka zawadi nitapewa na mume wangu au nitajinunulia mwenyewe. Tafadhali usinipigie, usinitumie ujumbe mfupi kwa sababu nitablock namba yako na ningependa ublock na namba yangu. Huyu mchizi anashangaa, mbona kabadilika hivi? Sasa wakati yeye anaongea na huyu mchizi, mume alikuwa yuko juu pale na yule shoga yake wanamtizama, atafanya nini kwenye tukio hili? Mchizi anaita, yule dada ni kama hasikii, tayari alishajifunza. Huyu anaangalia juu, anamuona mume amekaa pale juu, shoga yake wanaingia zake hivi. So Vevo wakati anaingia chumbani kwake kule chini, amekuja mpaka ndani, ameingia chumbani kwake mwenyewe, anafungua kabati chake, anakuta kweupe, kwamba vitu vyangu viko wapi? Imekuwaje? Humu ndani kumeingia mwizi? Kila kona ya alipohifadhi kitu chake haoni kitu. Kwa hiyo akili inamtuma hata jamani, nini kimetokea? Anaona hapana, ngoja nikamuulize. Anapanda juu kuliko mume kwenda kumuuliza, lakini hakuti mtu. Badala yake anaona vitu vyake vikiwa viko ndani ya chumba hiki. Anatabasamu kwa furaha huku machozi yakiwa yanamjia. Anashuka chini kwenda kuangalia kama atamkuta mumewe ili ajue hili limetokea. Lakini anapofika hapa anakutana na surprise nyingine, mumewe akiwa amekamata maua, anajisogeza karibu, na hii ndio ilikuwa sini yetu ya mwisho. Wanatizamana kwa muda, alafu kisha jamaa ni kama haamini, anazungumza kwamba nimeamua kukuletea zawadi leo, nafurahia mpaka leo bado niko na mke wangu. Ilikuwa ni pati moja au sini moja ya huzuni sana ambayo ilikuja kuzimwa na Bush, na hapo ndo mwisho wa Love Me Again. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, subscribe.